Mkataba wako na Konde Gang ulikuwa ni wa kuvunja au mkataba uliisha?
Kilichotokea ni kwamba tulikubaliana tu, tulivunja na hakukuwa na charges zozote. Yani sidhani kama nilichajiwa chochote, ila tu kuna vitu ambavyo vya kisheria vya kimikataba ambavyo vilitakiwa vifanyike, vifuatwe, ambavyo it's not good to talk, lakini nadhani ni kwangu mimi haijani affect chochote. Yani sijaingia gharama yoyote ya kusema ambayo pengine naweza nikaiwazia kani affect mimi, lakini though kulikuwa kuna, unajua kushakuwa kwenye record label kuna vitu vingi, kuna ma distribution companies, watu wanafanya kazi, watu wanafanya vitu vyao.
Yes.
Kwa hiyo kulikuwa kuna tabu hizo, lakini nje ya mimi mkataba it was easy, like okay, poa basi wewe jikate, mna noma, tuachie gari yetu, tuachie nini yetu, basi poa, wewe sepa. Me I was good.
Yeah.
Yeah.
So hapo kwenye gari nilikuwa nataka nirudi kwa sababu unasema situation zako.
Najua niliacha.
Yeah. Na nyumba pia inasemekana kwamba hata nyumba ulikuwa umekupangia ilibidi uhame utafute nyumba nyingine.
Mimi sija kupangiwa nyumba. I pay for my own bill.
Je, kupangiwa? Okay. So kwenye mkataba wako masuala ya kupangiwa nyumba, kupewa gari, ilikuwa tu ni issue ya kupewa gari labda na kupushwe kimziki, si ndio?
Yeah. Na hata gari mimi sikuitaka. Like it was a family move, I think. It was a surprise and like okay, mimi nilikuwa na gari sasa. So unajua no wala wana lipo. I'm having my cars, man, you understand?
Okay.
So it was just a surprise. Ukipewa zawadi chukue, kwa surprise.
Na zawadi ikataliwi.
Yeah.